E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, tupo Kibaha Loliondo na kilichonileta huku ni kwamba kuna hii nyumba kama mnaikumbuka vizuri, kwa wadau mnaonifuatilia, hapa palikuwa na nyumba fulani ya mabanda ya nje. Unaona bwana, kuna nyumba kilijengwa kama kielo fulani hivi. Kwa mpaka sasa hivi kile kijumba tushakipiga chini. Unaona bwana, kilikuwa kishakamilika, umeme ulikuwa uko tayari ushaingia na nini, lakini tumeshakipiga chini, tume disconnect umeme, tumekiangusha kijumba na sasa hivi tunaotesha nyumba yetu ambayo ni hii hapa. Umeona bwana, ni nyumba fulani ya hidden na tupo kwenye zoezi zima la kuandaa msingi wetu. Tumesha seti na sasa hivi wachimbaji kama ambavyo unavyoona wanachimba msingi, lakini kwenye hii ramani nataka nikuonyeshe floor plan yake namna ambavyo ilivyo. Ni nyumba moja simple. Hii nyumba tumeshaijenga Goba Matosa nadhani kitu kama hicho, kama mtakuwa mna kumbukumbu vizuri. Hii nyumba tulijenga Matosa na leo tumekuja tumeirudia kuijenga hapa Kibaha Loliondo. Na kwa muonekano wa floor plan yetu wa hii nyumba, kwanza huu ndio body structure kwa maana muonekano wa mbele. Huku mbele kunakuwa kuna nguzo za urembo ambazo ni hizi hapa, na huku pembeni kuna nguzo fulani hivi, lakini hii ni nyumba ambayo ina design ya hidden kwa maana ya paa la kuficha, na paa lake mimi napendaga sana paa la kumwaga nyuma kama hivi ambavyo unavyoona, kwa sababu linakuwa halina tabu, halina mambo mengi yani. Ni rahisi pia hata ku maintain hii ufundi wa juu na nini. Kwa hiyo hii ndio muonekano wake wote wa pande zote nne, lakini pia na hii ndio sehemu ya roofing kwa maana ya juu. Umeona muonekano wake huo. Kwa ni ramani fulani ambayo ni very simple yani. Yaani kwa watu ambao tunajitafuta kuijenga ni rahisi sana. Lakini tukija kwenye floor plan yetu, hii ndio floor plan yetu kwa maana ya ramani sasa ndio hii hapa. Ambapo hii ni sehemu ya baraza ya mbele. Hizi ndio zile nguzo nilizokuambia za urembo, na huku kuna nguzo za urembo. Alafu ukiingia hapa, hii ni sitting room kama ambavyo inavyojieleza. Alafu hapa kuna dining ambapo kuna open door. Alafu hapa kuna mlango kwa maana ya open door pia ambapo unaenda jikoni. Hii ni sehemu ya jiko. Alafu huku kuna mlango wa kutokea uani. Hii nyumba baraza yake ya uani ipo ubavuni, haipo nyuma. Ipo ubavuni, sehemu ya ubavu. Alafu pia ukija hapa kuna open door ambayo kuna korido. Kuna wadau ambao wananifuatilia kwenye ile nyumba ya kule Matosa, kuna watu walicomment hii nyumba ina korido pana sana. Hata tukija baadaye tukiisimamisha hapa nitakuja kuwaelekeza. Yani korido yake iko vizuri sana, ina korido pana mno. Ambapo ukija huku moja kwa moja kuna public toilet, hapa kuna single room, alafu hapa kuna chumba ambacho na chenyewe ni single room. Kwa hiyo hawa wote wanaenda choo hiki hapa. Alafu huku ndo kuna master ambayo master yake choo chake ni hiki hapa. Kwa hiyo ni ramani fulani hivi imepoa, yani kwa sisi ambao watu hatujajipata vizuri inatusaidia sana kwenye gharama za ujenzi, ni very affordable kwenye kuijenga. Lakini pia kuna watu wataniuliza naingia kwenye kiwanja cha ukubwa gani? Hii ramani yenyewe ina mita 11.7 kwa mita 9.4. Kwa hiyo ukiwa na kiwanja hata cha 15 kwa 10, 15 kwa 15, umeona bwana, 12 kwa 12 inakaa vizuri sana. Ukiwa na 20 kwa 20 maana yake hii nyumba unaweza ukapata mbili, 20 kwa 20. Umeona bwana, ukiwa na kiwanja cha mita 25 kwa 25 unapata hizi mbili, lakini pia unabaki na space. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambayo tumejaribu kuisimplify ramani fulani hivi simple, lakini inaeleweka. Na tumeisimplify ramani, lakini vyumba vipo kwenye standard yake ile ile. Vyumba vina futi 10 kwa futi 10. Umeona bwana, kwa mfano kama master kuna zaidi ya futi 10 hapo. Sitting room kubwa ina mita 4.5 kwa mita 5.5 kwa mita 5 kamili. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo tumejaribu kuifinya nyumba, lakini vipimo vya ndani kwa maana ya vyumba na sitting room na mambo mengine yapo kwenye standard tu ya kawaida. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani mmenielewa, lakini kimsingi ni kwamba tunawasikilizia mabwana wamalize ili timu kazi ianze kujenga tofali za msingi, na baada ya hapo tuanze kufanya mchakato wa tofali za kusimama na inshallah tuweze kumkabidhi huyu dada nyumba yake. Nilikuja hapa for the first time, kulikuwa kuna kibanda fulani hivi tumeshakipiga chini. Mimi naitwa Mr House Decoration, don't forget to subscribe.